Dar es Salaam, hata mikoani, katika shule yetu ya Demo. Shule yetu ni nzuri, ina mazingira mazuri na walimu wazuri, lakini pia ada zetu ni nafuu sana. Mawasiliano yetu kwa namba za simu ni 0713 33 30 07.
Leo tumezindua mpango mkakati wa TOMA ambao ni mtandao wa waandishi wa habari za mtandaoni, na lengo la kuzindua na kuandaa mkakati huu na kuzindua ni kutoa mwelekeo hasa wa jinsi ambavyo shughuli zinapaswa kufanyika ndani ya TOMA kwa kipindi cha miaka 5 iliyoko mbele yetu. Na kama ambavyo mnaona, lengo kuu la TOMA ni kuwaunganisha waandishi wa habari za mtandaoni, kuhakikisha kwamba kwanza wanajengewa uwezo ili waweze kuandika habari zinazoendana na wakati lakini zinazozingatia ubora unaotakikana kwa matumizi ya umma wa Watanzania. Lakini jambo la pili ni kuwaunganisha wawe sauti moja na waweze kutetea maslahi yao kama sekta moja ya waandishi wa habari wa mitandaoni. Kwa moja ya lengo lingine ambalo linazingatiwa katika mpango mkakati huu ni kuhakikisha wanahabari wote wa habari za mtandaoni wanaunganishwa sasa kwa kitu kimoja na sauti moja ambayo itakuwa inatetea maslahi yao kwa hapa Tanzania. Lakini jambo lingine la msingi kabisa ni kuboresha habari zinazotolewa na wanahabari wa mtandaoni, kuhakikisha kwamba zinajumuisha sauti za makundi yaliyoko pembezoni, kwa mfano asasi za kiraia na watu wengine ambao wanafanya kazi katika maeneo ya pembezoni ambao sauti zao mara nyingi huwa hazisikiki. Kwa hiyo mpango mkakati huu umezingatia pia maeneo maswala kama hayo, kuhakikisha kwamba at least sauti za watu walioko pembezoni zinasikiwa kwa kuletwa katika mitandao hii ya mtandao, waandishi wa habari wa habari za mtandaoni.
Leo tunafurahi kwamba tumezindua mpango mikakati wa miaka 5 ya utendaji wa shughuli zetu. Tunafurahi kwa sababu TOMA wakati tunaianzisha mara ya kwanza tulikuwa tuielewi ni nini, lakini kupitia uzinduzi wa mpango mkakati wa miaka 5 tunaamini kwamba tunaenda kuwa na kitu kikubwa sana, kwa sababu umoja huu unatuweka pamoja waandishi wa habari zote za mitandao. Na katika miaka ya nyuma tumekuwa tumeandika hizi habari kwa muda mrefu sana, lakini kuna kipindi pengine malengo yalikuwa hayajatimia, na hii ni kwa sababu kwamba umoja huu ulikuwa bado haujajulikana. Sasa hivi tuko waandishi tupatao 260 na Tanzania tuna waandishi wengi mno. Kwa naamini kwamba kupitia uzinduzi wa mpango huu sisi kama waandishi wa habari za mitandao ambao tuko mikoani tutafanya vizuri kwa kushirikiana na wenzetu ambao wapo. Tumeona katika uzinduzi ipo mipango mikakati mingi ambayo imetolewa, ikiwa ni pamoja na kubadilishana uzoefu kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Hii itatusaidia pia kuweza kuandika habari tofauti tofauti kwamba mwandishi wa habari za mtandao aliyoko Mtwara anaandikaje na mtu aliyoko Ruvuma anaandikaje. Kwa pamoja tukiweka hivi tunaamini kwamba chama chetu cha TOMA kitakuwa chama sahihi kabisa kwa ajili ya kutoa habari hizi za mtandaoni.
Katika mradi wa DDA tuliamua kuanzisha DDA Hub kwa malengo ya kuhakikisha kwamba taasisi ambazo zinafanya masuala mbalimbali au yanayohusiana na maendeleo ya vijana nchini zinaweza kupata nafasi na ya kujifunza. Kwa sababu kwenye huu mradi kulikuwa na mambo mengi tumejifunza. Sasa tuliangalia ni namna gani tunaweza tukawa na sustainability na ya haya maarifa. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kuanzisha hii DDA Hub. DDA Hub inatoa nafasi kwa mdau wa maendeleo ya kijana kuhakikisha kwamba anapata taarifa na anapata ujuzi wa kuendeleza na kuimarisha taasisi pamoja na huduma anazozitoa kwa jamii yake. Kwa hiyo kupitia hii DDA Hub ni kwamba inatoa pia nafasi kwa upande wa pili wa waandishi wa habari, kwa upande wa taasisi mbalimbali kuweza kukusanya au kupokea taarifa katika maeneo mbalimbali na kuweza kuzifanyia uchunguzi, kwa sababu inatoa nafasi kwa mwananchi au mtu yote akiwa na taarifa airipoti. Kwa hiyo anapoiripoti kwa kupitia ule mtandao, basi administration ya ule mtandao wanaichukua, wanachakata na kuanza kuifuatilia kuona uhalisia wa hiyo taarifa, na baada ya kuona ule uhalisia wa hiyo taarifa wanaanza kuengage serikali, kwa maana ya kuangalia jambo lile kama ni la kisera ama jambo ile ni jambo ambalo liko kwenye ngazi za utekelezaji kwenye local government authorities.
Dokin Organic Farming Company Limited, kampuni pekee iliyodhamiria kukupa chakula bora sahihi. Tumekuletea bidhaa mpya nzuri ya Murwa. Haya ni majani ya chai ambayo yanafanya kazi kubwa mwilini, detoxification, uondoaji wa sumu taka mwilini, bad cholesterol, kitambi ambacho hakina sababu, obesity. Wenzangu na mimi ambao eneo la ndoa limekuwa changa baridi, mishipa haifunction, damu haipiti vizuri, mishipa ya capillary ya vena na artery imelose, imelala. Ukinywa hii chai ya Murwa, mishipa yote inakuwa imara.
Sio pengine Dokini Organic Farming kwa murwa, majani ya chai mazuri sana, unaweza kunywa bila kuweka sukari, bila kuweka asali. Sio mahali pengine, ni 0768887124, 0764927698. Njoo Dokini Organic.